Asifiwe. Kwa majina naitwa Naomi Gideoni, ni mwalimu wa watoto wa Sunday School mahali hapa FPCT Mbugani. Tuna furaha sana kuifikia siku ya leo. Tunafurahi kusherehekea sikukuu ya watoto wetu mwaka 2023. Tumeandaa mambo mazuri, tunawakaribisha sana. Andaeni masikio kwa ajili ya kusikiliza mambo ya kiroho na ya kimwili. Mbarikiwe na Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina mimi naitwa Mwalimu Samuel Muyanga, ni mtumishi wa kanisa la FPCT Mbugani Geita mjini. Leo ni sikukuu ya watoto ya kukumbuka kuzaliwa kwa Yesu Kristo, na leo tumeandaa vitu vizuri kwa ajili ya sherehe hii. Watoto watajifunza mambo mengi yanayohusiana na kuzaliwa kwa Yesu Kristo, kwa maana Mungu wetu alitupenda akamtuma Yesu Kristo ili aweze kuzaliwa kwa ajili yetu, kwa sababu tulikuwa tumepotea katika dhambi, ili tuweze kuokolewa katika yeye. Kwa hiyo wazazi wote na ndugu na jamaa mnakaribishwa kuwepo kwenye sherehe hii ili Mungu wetu atubariki kwa pamoja.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Elias James. Leo ni sherehe yetu ya watoto. Tunawakaribisha watoto katika hii sherehe yetu. Tutamwimbia Bwana hata tukiangalia katika kitabu chake cha Zaburi 150 na mstari wa 6 inasema kila mwenye pumzi amsifu Bwana, na pia tutakula keki na pia tutakula, tutafurahi wote wote. Tunawakaribisha katika kanisa letu la FPCT.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Happiness James, ni mwanafunzi wa Sunday School. Karibuni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Glory Donald, nawakaribisha katika sherehe hii ya watoto.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Sigaza Justin Sigaza. Tunawakaribisha katika sikukuu yetu katika kanisa la FPCT Mbugani. Karibuni sana.
Watoto ni hazina ya kanisa. Mungu awabariki.
Mtoto ni hazina ya baadaye. Kama mzazi akimtunza mtoto na akampa malezi bora, mtoto ndiyo hazina yake ya baadaye. Amina. Kwa hiyo sasa, kama wewe ni mzazi, tunakuomba utupe malezi bora, kwa maana sisi ni hazina ya baadaye. Amina. Watoto, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jamani, tunaomba wazazi mtulee, mtutunze, mtupe malezi bora. Amina. Maana sisi ndio hazina ya baadaye, maana sisi ndio watetezi wa taifa, maana sisi ndio watetezi wa baadaye wa kanisa, maana sisi ndio watetezi wa baadaye wa nchi. Amina. Twende katika kitabu kinasema Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 7 inasema, nitasoma: nawe awafundishe watoto wake kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako na utembeapo njiani na ulalapo na uondokapo. Kama wewe ni mzazi wa kweli, ukimketisha mwanao ukaongea naye ipasavyo, ukamfundisha kwa bidii neno la Mungu linavyotakiwa, na yeye naye akalifuata, wewe utakuwa mzazi bora. Amina. Hata kama mzazi ulikuwa hufanyi hivyo, sasa mkaitishe mwanao, mfundishe juu ya neno la Mungu, mketishe pamoja, mfundishe kwa bidii. Wewe ndiye mtoto, wewe ndiye hazina baadaye mtoto. Amina. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Piga kelele. Ndiyo, mtoto ni hazina ya baadaye. Mtoto hawezi kuwa hazina ya baadaye kama mzazi usipomfundisha maneno ya Mungu na asipolishika neno la Mungu. Amina. Kwa kama ni mzazi, kama ulikuwa mketishe mwanao, sasa hivi mketishe, umfundishe juu ya neno la Mungu, juu ya ufalme wa Mungu, juu na habari zake katika damu ya Yesu Kristo. Amina. Naomba tuangalie kitabu kinasema Luka 2:52 inasema, tasoma. Naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Tunaona tabia wa Yesu. Kama Yesu, Maria na Yusufu wasingemlea katika hekima na kimo, asingewapendeza, angechukiwa na watu. Ila kwa vile wenyewe wanajua wajibu wao, walimlea Yesu katika hekima na kimo, naye Yesu alimpendeza Mungu na wanadamu. Kwa hiyo sasa tunaomba wazazi wetu mtupe malezi bora, mtulee na sisi nao tukue katika hekima na kimo kama Yesu alivyompendeza Mungu na wanadamu. Amina. Kwa jamani, tunaomba wazazi mtupe malezi bora, sio malezi mabaya. Kwa mfano, mtoto amechelewa tu kidogo, unamwambia wewe, wewe hauli, wewe hauli, wewe hauli, sio vizuri. Mpe pole, mfariji, maana yeye ndio hazina yako ya baadaye. Amina. Wewe kama ni mzazi, acha hiyo tabia. Unapomtukana mtoto sio vizuri, unamharibu cha kwanza kisaikolojia. Wewe kama ni mzazi, mtoto amechelewa kisogoni kidogo tu, umeshamtukana wewe, utaona cha mtema kuni, sio vizuri. Mtoto amechelewa, mpe pole. Huyo kumbuka ni mwanao, afu isitoshe huyo ni hazina yako ya baadaye. Amina. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Wazazi, Bwana Yesu asifiwe. Ila kwa vile Mariamu na Yusufu walijua wajibu wao, wakamlea Yesu ipasavyo. Cha kwanza akaujua ufalme wa mbingu, yeye ni nani. Amina. Wewe kama ni mtoto, mzazi wako alikulea katika hekima na kimo, na wewe naye fuata kile mzazi wako anachokuambia au mlezi wako, maana wewe ndio hazina ya baadaye. Wewe ndio rais, wewe ndio waziri, wewe ndio mwalimu, wewe ndio daktari. Amina. Watoto baba mpo watoto, Bwana Yesu asifiwe. Watoto jamani, leo ni siku yenu watoto, Bwana Yesu asifiwe. Kwa kama ni mzazi, mlee mtoto wako katika maadili ya kiroho, maadili yanayopendeza. Amina. Sasa kama wewe uko hufanyi hivyo, Unajua kabisa uko hapa, wewe ni mzazi. Sasa nenda ukamlee mwanao katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe sana. Mtu anaye kitabu kinasema Isaya 22 na mstari wa 6 inasema, mlee mtoto katika njia ipasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Tunaomba wazazi wetu mtulee katika njia ipasayo, na sisi nao hatutaisahau hata kama tukija kuwa wazee. Amina. Kama msipotulea katika njia ipasayo, tutaona athari zake. Tutakuwa wizi, tutakuwa wadokozi, tutakuwa majambazi. Isitoshe kabisa, tutakuwa hata wabakaji. Kama wewe ni mzazi, ukitulea kabisa katika njia ipasayo, na sisi nao watoto tutakuja kuwafurahisha mbeleni, maana sisi ni hazina yenu ya baadaye. Wewe kama ni mzazi, fanya hivyo, utulee katika njia ipasayo, na sisi nao tutaisahau hata tukija kuwa wazee. Hata kama tukija kuwa wazee tutakumbuka wazazi wetu walikuwa wanatuambia hichi na hichi, na sisi nao tutawaambia wanetu, wajukuu wetu na vitukuu vyetu. Amina. Wewe kama wewe ni mzazi, mlee mtoto wako katika njia ipasayo. Amina. Kwa mfano mwanao ulimwona kabisa alikuwa anaenda katika mwenendo mzuri, bahati mbaya shetani akamjaribu naye akamfuata shetani, akaenda njia ambayo sio. Wewe ni wajibu wako mzazi kumwambia mtoto aende katika njia ipasayo Mungu. Amina. Amina. Sasa wewe kama ni mzazi, mlee mtoto wako katika njia ipasayo, nayo hata iacha hata kama akija kuwa mzee. Amina. Wewe kama ni mzazi wa kuomba utulee wazazi wote, mtulee katika hekima, mtulee vizuri. Amina. Mtulee katika njia ambayo hatutasahau hata kama tukija kuwa wazee, maana sisi ndio hazina yenu nyinyi, maana sisi ndio wakuongozi wa baadaye kwenu, maana sisi ndio wakuongozi wa baadaye wa jamii, maana sisi ndio wakuongozi wa baadaye wa taifa, maana sisi ndio wakuongozi wa baadaye wa kanisa, maana sisi ndio wakuongozi wa baadaye wa dunia. Amina. Na sisi wale kwa watoto mfuate maagizo ya Mungu. Amina. Na mpitie sheria zake katika jina la Yesu. Amina. Somo langu limeishia hapo. Amina.
Hawa kila siku wanakuja kwa ajili ya mafundisho na vitu wanavyofundishwa ni hivyo hapo. Wapo watu wengi mpaka dakika hii ukimuuliza amri ya ngapi inasemaje na utu uzima wake atakwambia hajui. Lakini watoto hawa wanatukumbusha amri zote za Mungu, na lengo la kutukumbusha ni kwamba tuendelee kuzifuata amri zile na tusiweze kuzivunja. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa majina naitwa Angel William, naenda kutaja amri 10 za Mungu. Amri ya kwanza, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiabudu miungu mingine ila mimi tu. Amri ya pili, uheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Amri ya tatu.
22 na mstari wa 6 inasema, mlee mtoto katika njia ipasayo, naye atakapokuwa mzee hataiacha. Luka 2 na mstari wa 52 inasema, naye Yesu akazidi kukua katika hekima na kimo. Mithali 10 na mstari wa kwanza inasema, Mithali 10 na mstari wa kwanza inasema, mwana mwenye hekima humfurahisha babaye, bali mwana mpumbavu ni mzigo wa mamaye. Mithali 1 na mstari wa 10 inasema, mwanangu ajendapo akikushawishi usikubali. Warumi 6 mstari wa 23 inasema, mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele. Asante.
Mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Yohana 1:1 inasema, hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Waefeso 6 mstari wa kwanza inasema, enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Mithali 10 mstari wa kwanza inasema, mwana mwenye hekima humfurahisha babaye, bali mwana mpumbavu ni mzigo wa mamaye. Mithali 22 mstari wa 6 inasema, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Warumi 6 mstari wa 23 inasema, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Mithali 10 mstari wa 13 inasema, kwa kuwa kila atakayeliita jina la Bwana ataokoka. Zaburi 24 mstari wa kwanza inasema, nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakao ndani yake. Zaburi 121 mstari wa kwanza inasema, nitainua macho yangu tazame milima, msaada wangu utatoka, msaada wangu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Mithali 8 mstari wa 17 inasema, nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii nao wataniona. Zaburi 23 mstari wa kwanza inasema, Bwana ndiye mchungaji wangu,